Hey good people, kwenye hii episode tutaenda kuangalia jinsi ya kuzidisha matokeo yako. Tutastadi hatua 5 za maisha ambazo kila mtu anazipitia, be it unafanya biashara, uko kwenye kazi, uko kwenye game ya kuongeza kipato chako. Hatua 5 ambazo kila mtu anazipitia, na utaangalia hekima unayotakiwa kuwa nayo kwenye kila level ili kuweza kujua ni kwa jinsi gani unaweza ukazidisha matokeo yako. Kama hadi sasa hivi haujapata matokeo yanayokuridhisha kwenye vitu ambavyo unavifanya, sababu zinaweza kuwa tatu. Sababu ya kwanza, unafanya kitu ambacho sio sahihi. Yaani kuna kitu ambacho wewe unajua ni sahihi, unapaswa kufanya, lakini umekichukulia poa, hujaanza kukifanya. Kwa hiyo somehow ndani yako una feel kwamba unafanya kitu ambacho sio sahihi kwako na unajua. Sababu ya pili, inawezekana uko kwenye kitu sahihi, lakini uko kwenye hatua ya ukuaji. Bado hujafikia hatua ya kuweza kupata matokeo ya kiwango cha juu. Kwa hiyo somehow unaendelea kukua, unaongeza uwezo, unaongeza ujuzi, unaongeza kiwango chako ili kuweza kupata matokeo makubwa. Au labda uko kwenye hatua ya kupata matokeo makubwa, lakini umemismanage growth yako. Kwa hiyo somehow potential yako ya kupata matokeo makubwa imekuwa limited kutokana na kukosea baadhi ya vitu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine umejikuta unapata matokeo ya chini ya kiwango chako. Kwa hiyo unahitaji kuzielewa hizi hatua 5 za ukuaji na kujua kwenye kila level unatakiwa kufanya nini. Hatua ya kwanza ni hatua ya kujitafuta. Hii ndio hatua ambayo kila mtu huwa anaanza kwenye maisha. Kama tukisema tunaanza maisha, au labda unaanza biashara, au labda unaanza kujiajiri, hatua ya kwanza ni hatua ya kujitafuta. Bado haujui kila kitu unachotakiwa kujua. Una maswali mengi kuliko majibu. Una hofu nyingi kuliko ujasiri. Una sintofahamu nyingi kuliko kuelewa namna ambavyo mambo yanatakiwa kufanyika. Kwa hiyo kwenye hatua ya kujitafuta ni sahihi kuwa na maswali mengi kuliko majibu. Kwenye hii hatua ya kujitafuta, kitu cha msingi unachotakiwa ukifanya ni kuhakikisha unajiuliza maswali, unatafuta majibu ya maswali ambayo unajiuliza, unatafuta hekima ya kujua namna vitu vinavyofanyika kwenye hicho kitu, na unawekeza sana kwenye eneo la maarifa, kwa sababu maarifa ndio kitu ambacho kinakufungulia ubongo wako. Mimi binafsi siamini kama kuna mtu ambaye ni mjinga kwa asilimia zote, yaani hana uwezo kabisa, hakuna kitu ambacho anakijua, ila watu huwa wanakuwa kuna ile tunasema wamekuwa locked, ni kama wamefungiwa uwezo wao. Kwa hiyo unahitaji funguo ya maarifa kuweza kufungulia nati fulani ili ukuu wako, ule uwezo wako wa kufanya vitu kwa kiwango cha juu, ule uwezo wako wa kuconnect na mambo makubwa uweze kufunguliwa. Ndio maana huwa tunasema you have to unlock your potential, lazima ufungulie ukuu wako. Kwenye hatua ya kujitafuta, kitu cha msingi kuliko vyote ni kutafuta maarifa na taarifa sahihi, taarifa zilizokamilika, ili kuweza kufungulia uwezo wako na uweze kufanya vitu kwa kiwango cha juu. Kwa hiyo kama hadi sasa hivi wewe ni mtu ambaye una maswali mengi kuliko majibu, unatakiwa kuwekeza kwenye eneo la maarifa. And thank you kama uko hapo unanisikiliza, kwa sababu hii ni moja ya uwekezaji wa eneo la maarifa. Hatua ya pili ni hatua ya kuanza. Baada ya kujitafuta, utakuwa umepata kwa uhakika kitu ambacho unapaswa kukifanya. Yaani graduation, kuhitimu kwenye hatua ya kujitafuta ni kufikia level ya kujua nini nataka kufanya na maisha yangu. Kama labda uko kwenye eneo la pesa unajitafuta, umeshajua kwa uhakika kitu gani utafanya ili kuweza kupata pesa. Kama ni kwenye mauzo ulikuwa unajitafuta, umeshajua kwa uhakika nini utafanya ili kuongeza mauzo yako. Kama ni kwenye mahusiano ulikuwa unajitafuta, umeshajua nini unatakiwa kufanya ili kuwa mtu bora kwenye eneo la mahusiano. Kwa hiyo hatua ya pili ni kuanza. Kosa kubwa wanaolifanya watu wengi kwenye hatua ya kuanza ni kukubali kukwamishwa na kitu kinachoitwa stagnation. Mtu ana delay, yani anajichelewesha chelewesha, anakuwa anajiuliza maswali mengi, anaacha kufanya kitu sahihi, anafanya kitu ambacho hatakiwi kufanya. Yani unajua kabisa kwamba hiki ndicho ambacho unapaswa kufanya, yule ndiyo mtu unayetakiwa kumpigia simu.
Pale ndipo ambapo natakiwa kwenda. Hiki ndicho ambacho natakiwa kukiandika na kukiposti mtandaoni. Mteja yule ndio unayetakiwa kuongea naye. Umeshajua, lakini unaanza kupuuzia kwamba nitafanya kesho, nitafanya baadaye. Muda baada ya muda unazidi kupotea. Au mwingine anakuwa na ile hofu ya kukosea, hofu ya kupoteza. Kwa hiyo somehow anajilimit kufanya vitu ambavyo anatakiwa kufanya. Usifanye hilo kosa. Ukishajua nini unapaswa kufanya, the best way ya kufanya ni kuanza ukifanya hicho kitu. Anza hapo hapo ulipo, tumia kila kitu ambacho uko nacho kwenye mikono yako, anza kufanya hicho kitu. Hatua ya muhimu ya kuishinda hofu ya kuanza ni kuanza. Kabla hujaanza hauna uwezo wa kuishinda hofu ya kuanza, hata uwe jitu kubwa la namna gani, hata uombewe, uwekewe mikono na watu 100 wenye upako, kama haujaanza hauwezi kuishinda hofu ya kuanza. Baada ya hapo, hatua ya tatu inayofuata ni hatua ya ukuaji. Kwenye hatua ya ukuaji, kitu cha msingi kuliko vyote ni kutengeneza mfumo ambao utakuhakikishia uhakika wa kupata matokeo. Ukishajua nini unachopaswa kufanya, kitu kinachofuata ni kukifanya kile kitu na kutengeneza uhakika wa kupata matokeo. Kama wewe ni mwandishi wa vitabu, hatua ya tatu sio kuandika vitabu. Hatua ya tatu ni kuuza vitabu vyako, kutengeneza mfumo wa mauzo utakaokuwa unauza vitabu, unapata matokeo, unaandika kitabu, kitabu kinanunuliwa, unapata pesa, unaendelea kupata hamasa ya kuandika vitabu. Kama ni unafanya biashara, hatua ya tatu ya ukuaji ni kutengeneza mfumo wa kuhakikisha matokeo. Unafika sokoni, unakutana na wateja, unafanya mauzo, una uhakika ukiingia kesho unauza. Kama ni mfanyakazi, unakuwa na uhakika wa kuwa excellent kazini, unafanya kazi zako kwa ufanisi, unafanya vizuri, watu wanakuelewa, unakuwa na uhakika. Lolote litakalotokea, una uhakika kwamba wewe ni mtu competent, unaweza ukatoka pale ukaenda sehemu nyingine ukafanya kile ulichokuwa unakifanya pale. Kwa hiyo hatua ya tatu inahusika na kutengeneza competence au kutengeneza mfumo utakaokupa uhakika wa kupata matokeo. Hatua ya nne ni hatua ya mafanikio. Baada ya kuwa na uhakika wa kupata matokeo, matokeo yale sasa yanakupa mafanikio. Fokasi yako ina shift kutoka kwenye kutengeneza mfumo na kuanza kumanage mafanikio. Huwa tunasema hekima na akili ambayo ulikuwa nayo wakati unatafuta mafanikio sio hekima na akili ambayo itakusaidia kukaa pale juu baada ya kupata mafanikio. Kuna watu hawakujiandaa kwenye hatua ya mafanikio. Nakuta mtu alikuwa anatamani kuongeza kipato chake, ghafla kipato chake kimeshifti kutoka milioni 1 kwa mwezi mpaka milioni 7. Alafu anapofika kwenye ile milioni 7 anaanza kujisahau, anaanza kufanya vitu ambavyo vinakuwa vinasukumwa na ile nguvu ya milioni 7 badala ya kutumia akili kujua kwamba hii milioni 7 niliyoipata inatakiwa ibaki, iendelee kujizungusha, iendelee kujizalisha, iendelee kufanya kazi zaidi. Kwa hiyo hatua ya nne unayotakiwa kuwa nayo makini ni kujua namna ya kumanage mafanikio, kwa sababu mafanikio huwa yanakuja na pressure zake, mafanikio huwa yanakuja na matatizo yake. Kama vile ambavyo unapambana usiku na mchana kuongeza unachokifanya, kuongeza mauzo, kuongeza kipato, kuongeza uwezo. Ukishafanikiwa kuvipata hivyo vitu, hivyo vitu vinahitaji akili nyingine na hekima nyingine ya kuweza kuvisimamia ili kuweza kuleta faida zaidi. Na hatua ya tano na ya mwisho ni hatua ya kufanya uwekezaji. Unafanya uwekezaji baada ya kuwa umefanikiwa, sasa unaanza kufanya uwekezaji. Ni either una shift kwenda kwenye eneo jingine au unaendelea kumaximize matokeo yako kwenye kile kile kitu ambacho unakifanya. Nina uhakika kama utajicommit kwenye kufanya kitu sahihi ambacho kina align na maisha yako, kama utajicommit kwenye kufanya kila kitu kinachowezekana ili kuongeza ukuaji wako, na kama utajicommit kwenye kusimamia matokeo unayoyapata vizuri, una uwezo wa kufanikiwa kwenye kitu chochote kile ambacho unakifanya hapa duniani. Kwa sababu ukweli ni kwamba mafanikio yanapatikana kwenye kitu ambacho umeumbwa ili kuweza kukifanya. Ndio maana kuna watu wamefanikiwa kwenye kilimo, kuna watu wamefanikiwa kwa kucheza mpira, kuna watu wamefanikiwa kwa kuwa madesigner wa nguo, kuna watu wamefanikiwa kwa kuigiza, kuna watu wamefanikiwa kwenye siasa, kuna watu wamefanikiwa kwa uandishi wa vitabu, kuna watu wamefanikiwa kwenye mziki. Kwenye kila eneo duniani unaweza kufanikiwa.
Mambo matatu ya kuangalia ni sahihi kwako hicho unachokifanya, unasimamia ukuaji wako vizuri, na una manage mafanikio baada ya kuyapata. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. Tukutane kwenye session nyingine.